Wa Kisauni constituency, umekuwa na uongozi mbaya miaka mingi. Nyinyi ndio wenye waizi, nyinyi ndio wenye wauni ambao wanatumiwa na wanasiasa, kwa sababu kila mtu anayetaka kuwa katika kiti cha siasa lazima awe na grupu la wendawazimu, kama wale macoordinator wenu mnaoona wanaojiita presidential coordinator, lile ni grupu la mwendawazimu. Lazima awe na watu wa kupiga kelele, madebe matupu. National government wako, hata huku chini county wako. National government tunaisha Jumwa na Mishi Mboko hapa Mombasa. Wale ni wendawazimu, wapigaji debe, watu wa kulinda siasa, watu wa kuzungumzia watu, madebe matupu yale. Ni wale ndo tuko nao. Lazima uwe na mwendawazimu, lazima uwe na kundi la wauni. Ukiwa wewe ni mwanasiasa ambaye unataka kuwania kiti Kenya, huo ndio kweli nawaambia. Kuwa na makundi ya wauni ambapo pale utakapokuwa unawania siasa, kuna opponent wako atataka kukushinda, atataka kukutumia wauni, atataka kukuharibia jina. Lazima uwe na wauni unaowalisha ambao watakuja kukulinda, ambao utawatumia waweze kuharibu siasa za mwenzako. Hayo mambo yako hakuna. Mwakumbuka kiongozi ambaye yuko kwenye kiti sasa Kisauni, kampeni zake waziko vipi? Zimejaa wauni. Akisema leo yuwatembea yuwa kampeni, kila mmoja anafunga maduka. Kweli urongo? Kuna mambo mengine ya kuambiana na mengine tunayajua wenyewe. Kwa hivyo Kisauni, nyinyi ndiyo mmekuwa ngome na likoni ya wauni na mishomoroni ya wauni ambao wanatumiwa na wanasiasa. Baada ya Kisauni kuongoza kwa kura nyingi, hamuna uongozi mpaka leo. Kisauni hamuna wodi zingine hazina hata kliniki ya kupima watu, hamuna barabara, mashule yenu mabaya, corruption imezidi, wasenge kibao mitaani wanawashikia watoto wenu, unga unauzwa kupita kiasi, cocaine mpaka kila kitu, rubber salt kila siku zinauzwa huku mitaani kwenu. Tumeelewana? Sasa hamujafaidika miaka yote. Muliyekuwa na Hemed, mukakuwa na Limbogo, mukakuwa na Bezimba, mukakuwa tena saizi na Bezimba. Uongozi ni ule ule. Tatizo liko wapi? Ukabila, fitna na kuchukua shilingi 200 200. Sasa ngoma ni hii. Wataka kubadilisha uongozi huko ni jambo ambalo linawezekana, si ati haliwezekani. Tuachaneni na lugha mbaya ya kushinda tukisema hawa ni wale wale. No, hakuna cha hawa ni wale wale. Mkisema munataka kubadilisha uongozi, munachagua watu ambao hawana jina, hata hamuwajui, hamujawahi uona wamepiga picha na Ruto wala wanapiga kaa nani, hamujawahi uona meza za watu za wanasiasa. Majirani zenu, ndugu zenu wanatoka katika mitaa yenu. Hivyo ndio uongozi unavyochaguliwa. Lakini nyinyi mpaka muone mtu amepiga picha na Ali Hassan Joho, amepiga picha na Madam Zamzam, amepiga picha na Aroro, amepiga picha na Raisi, amepiga picha na Sarai, amepiga picha na kina Ndindi Nyoro na kina nani, ndio mnawapatia kura. Huo ni uongozi mbaya. Kwa sababu atakapopiga picha na rais, rais atampatia bargain, ampe, nenda ukaseme kule chini. Nyinyi mtamuona atawafanyia. Mtu mwenye pesa hawezi kuwa kiongozi hata siku moja. Atatumia pesa yake kuingia katika kile kiti, na hakipata kwenye kiti miaka miwili mitatu ya kwanza wanarudisha pesa zao. Tangu mpige kura 2022, mumeona kitu Bezimba amefanya? Hakuna, walinyamaza kabisa mpaka Rais Ruto. Ruto akanunua mashamba wa Afrika, Zambia, South Africa, ya saizi ana mashamba ya ngano, yeye ndo anaituuzia ngano. Rais wetu saizi ana mashamba ya mahindi nje ya Kenya. Mchezo mbaya. Rais wetu saizi ni tajiri kushinda maelezo. Umenielewa? Na msifikirie zile milioni 20 anaenda akipeana kwa makanisa ni ushuru wenu. Ni ushuru, ni pesa zake, ni ushuru wenu. Hakuna hata nyumba moja amepeana zile zinajengwa bure miaka 3. Wote wanarudisha pesa zao. Baada ya miaka 3 ndio Bezimba amekuja na kashule ambako kaliekewa foundation na nani? Na Limbogo. Amekuja ameendeleza. Baada ya miaka 3 ndio umeanza kumuona Aroro akianza kusema Abdulswamad sijui ni kiongozi watumia hivi, alikuwa kwa patiwa wanasiasa, alikuwa patia ma MCA kazi. Ile hali ma MCA walipoanza kucomplain against Abdulswamad, Aroro ndo aliwachukua akaweka katika mifuko, akawaambia hapana, msimpeleke Abdulswamad nyumbani. Kama munataka uongozi, kila mtu naniambie anataka kufanyiwa nini katika wodi yake. Mnamjua Pesa za msaada zinazokuja kutoka Saudia ndizo zinazowalisha nyinyi kupitia Aroro. Tumeelewana? Jifundisheni kuokota data. Kuna pesa za maskini zinazotoka Saudia. Mamake anakaa Saudia. Kuna pesa za Saudia zinazotoka huko zinakuja hapa ndio zinawasaidia nyinyi. Mmeambiwa Aroro hana uwezo wa kufanya mambo yote hayo, hana hizo pesa. Amekaa chini na Mombasa Cement, akakaa chini na dola, akakaa chini na matajiri, wampe pesa zao. Aje akupe wewe, aingie kwenye kiti. Akiingia kwenye kiti, wale matajiri ndio wanapata kile wanachotaka katika ofisi ya Aroro, si wewe. Na ndio maana unaona baada ya miaka mitatu ndio saizi hata rais mwenyewe Ruto anasema anapeana kazi kwa vijana. Hata rais mwenyewe anasema anafanya hili. Ni nani ameanza kudeliver immediately baada alipopigiwa kura? Madam Zamzam hakuanza kufanya kazi alipopigiwa kura. Ameamka baada ya miaka 2. Akatoa watu katika ofisi yake akaanza kufanya kazi. Kwa sababu saa hizi ni wakati wa campaign. Miaka 2 ya nyuma huwa ni campaign tupu. Sasa kuanzia sasa mtamsikia Aroro akitoa maneno hamjawahi sikia. Mtasikia wakitoa aibu zao. Wataanza kusema fulani ameiba mali fulani, amefanya nini? Si kwa sababu wanawapenda nyie. Ni kwa sababu saa hizi ni wakati wa kila mmoja aonekane mzuri. Aroro anasimama mchana, anamsomea Abdul Swamad. Jioni wako wote wanakula wakicheka. Mishi Mboko wanakaa wanagombana na Madam Zamzam. Jioni wanapigiana simu wakiuliza, Mishi Mboko, ulipokuwa katika hichi kiti ulikuwa ukifanya nini na nini? Afanya kitu fulani na fulani. Umeelewa sasa? Hivyo ndivyo siasa iko. Kwa hivyo nyinyi wananchi, saa hizi watu wa Kisauni wamemvamia Bashatir na wanambunge wao yuko kwenye kiti. Mashida yao yote wanapeleka kwa Bashatir. Wote wataka uniform, wote wataka hivi, tutaka hivi, ikipitia kwa presidential coordinator na wa coordinator wengine. Mumesahau kama mna mbunge yuko juu ya meza ambaye ana pesa zenu. Kisauni hamuna social hall. Social hall yenu ndio ile wazee wa mitaa walipatiwa pesa na Mat Clinic wakaiachia mateja. Wazee wa mitaa wa Freetown walipatiwa hela, baadhi yao wakauza social hall. Hamuna hata mahali pa kwenda kukutana mikutano yenu. Leo hii mimi nishamwambia Bezimba tunataka public participation. Atawaita wapi? Mtaenda social hall ya Tononoka ama mtaenda social hall gani? Hamuna. Mmenielewa? Watoto wenu wanavuta unga kupita kiasi. MD wa Mat Clinic, Mr. Mtalaki. Kila wiki yuko na governor akimueleza vile watoto wanaendelea kuchukua methadone. Umenielewa? Methadone gani inayopatiwa mtu aache unga ambaye anakaa kwa methadone miaka 9? Na ila hali tukiwapeleka pale Mewa tukilipa 30,000 kila mwezi, miezi 3 mtoto ameacha unga, ametoka, amenona, yuko sawa. Akili kichwani mwenu. Sasa kama mnataka kubadilisha uongozi, badilisheni uongozi na mujue ni kina nani ambao wanataka kuongoza. Sasa na swali, Kisauni kuna Bezimba ambaye anataka kurudi kwenye kiti. Amekufanyia nini? Kuna Beatrice Gambo ambaye ameonekana na wananchi muda mrefu sana. Lakini kwa sababu ni Beatrice Gambo, si Saumu, si Aisha, si nani, kuna hiyo narrative tumeletewa na wanati kuoneshwa kwamba Mombasa ni mji wa Waislamu na atakayetaka kuongoza lazima awe Muislamu, si Mijikenda. Na hawa watu wana majina ya kina Beatrice, kina Gladys, kina nani, kina nani, watapatiwa tu viti vya MCA na nini. Lakini hivi vikubwa vikubwa lazima viwe vikiona kina Hamisi. Katiba yetu haisemi hivyo. Beatrice Gambo ameanza kujihusisha na wananchi muda mrefu. Nikimwangalia ana mahali anafikiria Kisauni. Kuna mwingine amekuja anaitwa Mbarak Bashatir. Hawa watu wote watatu kaeni chini, muwasome, muwachambue, mujue tofauti ya Beatrice Gambo na Bashatir. Ni nini kinazidi yule yuko kwenye kiti, na ni nini tunafaa tumpatie huyu, na ni nini nafaa tumfanyie huyu. Kaa ukumbuke, elimu, afya, barabara na uongozi mzuri ndio tunataka, si watu wa kuwekwa juu ya meza. Na mkumbuke hawa watu wako nyuma ya wale wanasiasa tuliwakuta tukiwa watoto. Kwa hivyo angalieni mtu, sio chama.